Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 17 ya mwaka 2023. Somo la leo linasema mtendakazi stadi mkuu. Ni somo ambalo limejengeka katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 18 na ile aya ya 3. Neno la Mungu linasema, basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Ni kwa sababu Mungu anawaongoza, ndiyo maana mambo hayo yanakuja juu yao. Majaribio na vikwazo ni njia teule za Bwana za nidhamu na masharti yake yaliyoamriwa kwa ajili ya mafanikio. Yeye anayesoma mioyo ya wanadamu anajua tabia zao vyema kuliko wao wenyewe wanavyozijua. Anaona kwamba wengine wana uwezo na wepesi wa kuhisi ambao ukielekezwa sawa unaweza kutumika katika maendeleo ya kazi yake. Katika majaliwa yake anawaleta watu hawa katika nafasi tofauti na hali anuwai ili waweze kugundua katika tabia zao kasoro ambazo zimefichwa kwa ufahamu wao wenyewe. Anawapa fursa ya kurekebisha kasoro hizi na kujiandaa kwa ajili ya kazi yake. Mara nyingi huruhusu moto wa mateso kuwashambulia ili wapate kutakaswa. Ukweli kwamba tunaitwa kuvumilia majaribio unaonesha kwamba Bwana Yesu anaona ndani yetu kitu cha thamani kubwa ambacho anatamani kukikuza. Ikiwa hakuona chochote ndani yetu ambacho angeweza kulitukuza jina lake kwacho, asingetumia muda katika kutusafisha. Yeye hatupi mawe yasiyo na thamani ndani ya tanuru lake. Ni mawe yenye madini ya thamani ndiyo husafisha. Mhunzi anaweka chuma na chuma cha pua kwenye moto ili apate kujua ni aina gani ya chuma. Bwana huruhusu wateule wake kuwekwa katika tanuru la mateso ili kuthibitisha ni tabia gani walio nayo na ikiwa wanaweza kurekebishwa kwa ajili ya kazi yake. Mfinyanzi anauchukua udongo na kufinyanga kulingana na mapenzi yake. Anaikanda na kuifanyia kazi, anaichanachana na kuigandamiza pamoja. Anailowesha kisha anaikausha. Anaichana ikae kwa muda bila kuigusa. Unapoweza kupindika kikamilifu, anaendelea na kazi ya kukitengeneza kuwa chombo. Anautengeneza katika umbo na kwenye gurudumu, anaupunguza na kuung'arisha. Anaukausha kwenye jua na kuuchoma katika tanuri. Hivyo unakuwa chombo kinachofaa kwa matumizi. Hivyo ndivyo mtendakazi stadi mkuu anatamani kutufinyanga na kututengeneza. Na kama vile udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo tunavyopaswa kuwa mikononi mwake. Hatupaswi kujaribu kufanya kazi ya mfinyanzi. Sehemu yetu ni kujitoa ili kufinyangwa na mfanyakazi mkuu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, nimecheleweshaje kukamilika kwa chombo changu kwa kujiondoa kutoka mikononi mwa mtendakazi stadi mkuu?
Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.